Ukiswitch side A, mimi na switch side B.
Sasa hii ya kufanya Manara aseme mtupatie kikombe wakati Sevilla atakuya, si ulishajua mpango wenu gisi wiko, wakati Sevilla atakuya mtakuwa mmemaliza mamechi, unasikia? Donc ile inaonekana kabisa kama mpango ulishakuwa tayari, inafaa mie siite ile kama Simba ananani anabeba kikombe. Simba anapewa kikombe, abebe kikombe, anapewa kikombe, iko difference.
Huyo ni kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera, namna ambavyo alikuwa anaizungumzia kikosi cha Simba. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe, then baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia kwa wakati anytime, popote pale ambapo utakuwepo. Na kukaribisha mimi hapa mini Johnny Martin, karibu sana. Sasa turejee kwenye tunachokizungumza. Baada ya kuisikia kauli ya kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera kuhusiana na kikosi cha Simba, nina ujumbe ambao Haji Sunday Manara ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ndio hii ambayo nilikuambia kwamba ukiswitch side A mwingine ana switch side B. Sasa Manara ameswitch side B na ameandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unasomeka hivi: Mungu nisamee, mikono yangu isiandike kitu nikatengua somo yangu. Hakuna kocha wa hovyo kuwahi kutokea Tanzania kumzidi huyu mjinga. Simba iliposema vile iliweka tahadhari za iwapo ikitokea tutatua ubingwa, na tulitumia neno inshallah. Pili, wai Yanga pekee ikifungwa ndo ulalamike, na ikishinda kocha ni bora. Simba tumefungwa na Kagera na kudraw na Azam. Mmesikia wamelalamikiwa waamuzi. TFF mmeseti standard mbaya sana kwa huyu kocha. Ana wadharau na anadharau mpira wa Tanzania. Kwa Simba tutamjibu mpumbavu huyu anayetaka awaaminishe Yanga ujinga. Hatuwezi kumkalia kimya kocha punguani asiyejiheshimu na kuropokwa utumbo kila siku. Hivi sisi tungekuwa tunabebwa, tungekuwa tunatolea jasho ushindi wetu? Yeye na Yanga yake tulipowafunga tulibebwa. Kagera wametufunga tulibebwa. Jitu zima halafu Zuzu. Huu ni ujumbe wa Side B kutoka kwa Haji Sunday Manara baada ya kauli ya kocha wa Yanga Mwinyi Zahera ambayo umeisikia mwanzo kabisa mwa story hii. Sasa kupitia kwenye baadhi ya comment ambazo watu wamecomment kupitia kwenye page ya Haji Sunday Manara, Benjamin Steve anasema hivi: bro Manara, mimi nakushauri punguza jazba, jaribu kutumia kauli za staha hata kama umekerwa. Kumtukana matusi mtu mzima haipendezi. Hizi posti zinasomwa na watu rika yote, umri wa Zahera sawa na wa Sunday. Ameandika huyo Benjamin. Haji amemjibu amesema hivi: hakuna tusi kubwa kama kuwaambia Simba inabebwa. Ingekuwa unasemwa wewe au shabiki mwingine yeyote ningekaa kimya, ila si kwa levo ya kocha. Kila siku kututukana hivi, hujui hilo ni tusi? Hiyo ni Side B ya Haji Sunday Manara baada ya kauli ya kocha wa Yanga Mwinyi Zahera. Bado ameendelea kukazia kwamba Simba ni moja kati ya klabu ambayo inabebwa sana, na anasema kwamba sio Simba kwamba itachukua ubingwa, ila inapewa kikombe. Mwinyi Zahera.
Mie siite ile kama Simba ananani anabeba kikombe. Simba anapewa kikombe, abebe kikombe, anapewa kikombe, iko difference.
Simple sana. Ili kwanza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati, jiunge na sisi kwa kusubscribe, then baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia kwa wakati. Asante kama tayari umeshajiunga na sisi na bado unaendelea kutufuatilia. For now mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin. Wakati mwingine.